Kuna shida gani bwana Shem?
Hamna, kwani vibaya tukija kuwasalimia hata siku moja moja?
Karibu bwana shemeji.
Ah, nimekaribia bwana.
Karibu sana.
Habari hapa nyumbani?
Hapa salama kabisa.
Mnaendeleaje?
Tunaendelea vizuri.
Ndiyo shemeji.
Karibu.
Ah, asante.
Ndiyo.
Mimi nimekaribia.
Karibu sana.
Nimefika nyumbani, nimekuja niona niwasalimia kidogo.
Eh, Shem.
Eh,
Kuna shida gani?
nimekuja kumwangalia mwenzangu kama yupo hapa nyumbani kwa sababu ni muda mrefu. Angalau nimsalimie hata kumsalimia. Eh, shemeji.
Hivi sijajua familia yako mnanitakia nini?
Kwa nini shemeji?
Sababu mke wako ndio alikuja hapa.
Mm.
Na kipindi mnaoana mlileta maneno makubwa sana.
Ndio.
Mpaka ikaonekana mimi sifai kwenu. Na akasema mimi sio ndugu, wewe sio ndugu yangu, akanikana. Sasa nashangaa amekuja na wewe unakuja. Sasa mke wako bwana alikuja. Lakini
Sasa shemeji, ulimfukuza tena alienda wapi? Wakati yule ni ndugu yako, ulimfukuza alienda wapi? Kwani yeye alikwambiaje?
amekuja kwangu. Mimi nilimfukuza kwa sababu wakati mnaoana wewe na yeye alinieleza mimi kwamba wewe sio ndugu yangu. Alinikana akasema wewe ndio utakuwa ndugu yake na mtaishi vizuri. Sasa nashangaa mmeshindana mnakuja tena kwangu. Mimi naingiaje tena kwenye
Na wewe sasa ungemrudisha kwangu. Kwanza moja, ungenipigia simu mimi kwamba bwana, mke wako yupo huku, ikoje, ili ujue. Mimi nikijua kwamba huyu ameondoka nyumbani kwangu, amekuja kwako kama nyumbani kwao.
Sasa shemeji, naona unakwenda unaenda tu kwingine. Hapa naona kama sasa unaanza kunipanga mimi kwamba nifuate wewe unavyotaka. Si ndio manake? Kwa sababu aliondoka kwangu akasema kwamba mimi sio ndugu yake. Amekuja kwako. Sasa leo hii unataka kunipanga mimi kwamba nimuhifadhi mimi hapa kwangu. Yeye nimhifadhi mimi kwangu mke wako ambaye alishanikana.
Sio kumuhifadhi shemeji, ungeniambia mwenye naye kwamba bwana, mkeo yupo huku, ungeniambia mwenye naye. Saizi sasa nampata wapi? Najua kama wewe ulimfukuza, sasa ameenda wapi sasa?
Hivi shemeji, mimi unajua kwamba mimi wewe sikufahamu kama shemeji yangu.
Kwa nini usikufahamu?
Kwa sababu hakuna chochote ulicholeta hapa. Hata nguruwe hapa kwangu hamna. Hata yani chochote, hata vijiko. Shemeji, unajua ni shemeji gani labda?
Shemeji, kweli hauna taarifa ya kwamba mimi nimeoa dada?
Nyie mpo kwenye uchumba tu. Mimi kwangu sielewi kama dada yangu ameolewa. Na ndio maana nimemfukuza hapa nyumbani, simtaki kwa sababu aliondoka kwa kashfa.
Ah, lakini umenikosea shemeji.
Kwanza amenizairisha na kunizairisha.
Umenikosea shemeji, lazima nikwambie umenikosea. Kwa sababu alikuja nyumbani kwako kama nyumbani, na wewe ungejua ameelekea wapi. Sasa na wewe ulimfukuza na kwangu hayupo.
Sasa tutunziane heshima, sawa?
Sawa, tunatunzia, ndio ni nyumbani kwako.
Hapa ni nyumbani kwangu. Hauwezi ukaja unaniambia tu mimi nimekukosea wewe. Kwangu kabisa unaniambia naomba kama nimekukosea naomba uondoke.
Umenikosea sana shemeji, umenikosea. Ah, basi bwana, basi ngoja niondoke.
Eh, sihitaji kutoka kutoka kingine, ondoka.
Eh, basi ngoja niondoke. Eh, ngoja niondoke bwana.
Usirudie tena.
Sawa.
Umekuja kwangu, hamjaleta chochote kwangu, na mimi sielewi kama dadangu mnaishi naye. Leo hii unasema tu shemeji, shemeji, shemeji. Shemeji jina. Kwenda huko. Okay, naomba ndugu yangu usirudi tena kwangu.
Yaani nakwambia sirudi.
Eh, sikutaka na mimi sikuita iwe mara ya mwisho ulipokanyaga hivi, yaani ndio ni uondoke jumla.
Yaani sirudi tena. Nitarudi natafuta nini? Kwanza mo, kwanza moja umenitukana, umeniambia haunitambui.
Eh, sikutambui.
Sisi tunaishi kama nanili. Kwa nitarudi kufanya nini tena kwako?
Kuna nini ambacho umeleta kwangu?
Sirudi bwana, sirudi.
Vijiko hamna. Mbuzi hakuna.
Eh, sawa kama kijiko hamna, kama mbuzi hakuna, sirudi.
Huyo unakuja niambia umeoa nini? Unajua kuoa wewe?
Yaani nakwambia sirudi.
Eh, ondoka.
Eh, naondoka. Kwani kuna shida gani kuondoka?
Safari njema baba.
Ah.
Mpofu, lakini moyo wangu unaona. Hakuna kizuizi, hakuna kilichonishinda. Mpofu, lakini roho yangu inaona. Ndani ya giza najua kuna mwanga.
Hii dunia, hii dunia, ah.
Jamani, sisi tunaelekea wapi?
Sijui tunaelekea wapi?
Umeshafika tayari?
Au tukale kwanza chakula?
Twende tukale, maana njaa inaniuma kweli kweli. Safari ni ndefu sana tukiwa.
Twendeni.
Akili zangu ziko niko hovwe.
Hakuna. Ashindwe.
Acha.
Amebaki wapi naye huyo?
Nani dada?
Ndio. Mambo yake huyu na yeye.
Amebaki tena nyuma.
Yuko wapi? Mbona tulikuwa naye? Amebaki wapi?
Na dada, mbona sana tusumbua? Na maana kumbe alibaki nyuma.
Yaani msumbufu. Ulikuwa wapi na wewe? Angalia ushamba wako.
Mwangalia misa ningevuka
Acha ushamba wewe mjini hapa.
Dada, hadi mimi nimekushinda kuvuka.
Unaweza kuvuka, nasema nimekuvusha. Unaweza kujirusha kiwewe.
Sasa ingekuwa tufuata nyuma.
Ushamba huo. Acha ushamba wewe.
Asante. Maji ya kunawa.
Maji ya kunawa.
Ninawe mikono.
Haya, ngoja nikupe maji unawe.
Tosha. Weka tu mumu.
Haya. Haya, karibu ule sasa.
Haya.
Kula taratibu utaungua.
Haya dada.
Asante.
Sawa,
Asante. Kulaga taratibu kaka, utaungua.
Haya dada. Najitahidi.
Samani mama, nataka kuuliza.
Uliza nikujibu.
Nauliza hospitali ya mkoa iko sehemu gani hapa?
Ukitoka ukielekea hii njia hii moja kwa moja, ukivuka hii barabara ya lami utaenda mbele kidogo, barabara ya vumbi, ndio utakutana na geti jeusi.
Ndio.
Ukiuliza watakuonyesha.
Asante mama, kumbe ngoja tuende.
Haya, haina shida, Mungu awatangulie.
Asante sana.
Haya.
Kwa mama, ina maana tukipita pale huko unakotuelekeza huwa wanatibu na macho.
Wanatibu macho sana sana, wengi wamepona pale.
Ngoja tuende basi tujaribu.
Haya, Mungu awatangulie.
Tunashukuru mama.
Asante, Mungu awatakie heri.
Amina.
Asante.
Haya. Tunashukuru na wewe pia.
Amina, Mungu awatangulie mnakoenda.
Asante mama.
Amina.
Ah, Damon, mbona kama mnaendelea na safari? Ni kama walisema tukatishe njia hii hospitali, kuna njia huku. Sasa naona kama mnaendelea.
Kumbe ni huku.
Ni huku we. Kama tutaliona geti jeusi, na ni kama vile geti jeusi ndio hapa na njia panda ndio hii hapa. Sasa uone kwamba huko tutapotea.
Basi twende, ila mimi na hofu tutapotea.
Amna, mimi nakumbuka vizuri, yani nakumbuka vizuri maelekezo ya yule mtu alivyokuwa anatuelekeza. Ni kama vile ni hapa hapa. Kama tukipotea basi tutarudi, lakini nakumbuka vizuri kabisa kwamba njia yenye ndio hii.
Lakini jamani, kwa yule dada jinsi alivyokuwa anatuelekeza, yani mimi mkinifikisha tu kwenye geti jeusi pale pale mimi nitakumbuka tu. Pale pale kwenye geti, mkinifikisha tu kwenye geti jeusi mimi nitakumbuka.
Sasa geti lenyewe leusi si ndio hili hapa?
Dada, kama tumeshafika basi hapo kwenye geti jeusi tushuke kwa chini kidogo, kutakuwa kuna geti la kijivu. Na hisi ndio hapo hapo.
Basi twendeni.
Hapo hapo sawa. Yaani tukifika tu kwenye geti jeusi kwa chini hivi kuna geti la kijivu.
Basi tuondoke.
Haya.
Sawa. Hivi jamani, kwenye geti la kijivu si ndio hapa? Tumefika, ndio penyewe hapa.
Ndio hapa Damoni, lakini mimi si niliwaambia mlikuwa mnanibishia. Niliwaambia toka kule kwamba njia ya kukatisha ndio hii, mlikuwa mnabisha. Ndio hapa.
Tumefika. Hivi kaka, hapa si ndio kwa ndugu yako?
Yaani kama ni kwenye geti la kijivu ni hapo hapo. Yaani ndio hapo hapo ndio kwa ndugu yangu.
Kaka, sisi tunaogopa, wengine tumetoka vijijini huko, tusije tukauawa hapo ndani.
Lakini kaka, wewe unataka tuingie humu ndani? Mimi mwenzio naogopa. Sijawahi kuingia kwenye nyumba kama hizi mimi mwenzio. Alafu mageti makubwa haya mimi hapana bwana, mimi hapana.
Sasa dada wewe unachoogopa ni kitu gani? Ili ni geti tu ni jina tu kama geti, lakini huu ni sana mlango tu. Sana milango tu mingine. Unachoogopa wewe ni nini?
Unajua dada huyu alichoongea yuko sahihi. Sababu nyie watu wa mjini hatuwaamini. Unaweza kusema kwa ndugu yako, kumbe ndio unataka kutuchinja. Kwa hata tukiingia humo ndani tutakuwa makoma, tunaogopa sisi watu wa vijijini bwana.
Dada zangu, yani mimi nashangaa tumetoka mbali huko, tumetembea mpaka tunafika hapa, afu leo hii mgome tu kuingia kwenye geti tu. Hii geti saa tu na mlango. Mimi nimewaelekeza, yani geti ni jina tu. Ni saa tu na mlango tu kama unavyotoka kwako.
Twendeni tukagonge.
Twende.
Ah, mimi siendi. Labda uende wewe. Nenda wewe kagonge, mimi sigonge.
Nenda wewe.
Ah, nkagonge wewe. Ah.
Dada zangu, kipi kinachowafanya mwanze kubishana sana wakati tumeshakubaliana jamani kwamba kama ni hapa basi twendeni tu tukagonge, shida ni nini?
Twendeni.
Nenda ukagonge.
Kagonge wewe.
Basi twendeni, mimi nitagonga.
Nachelewa chelewa.
Hodi.
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu, akili zangu ziko, niko hopeless.
Ona sasa, hawafungui. Ndio maana mimi niliwaambia. Haya.
Dada, una wasiwasi gani? Watafungua tu, gonga tena dada. Gonga.
Hodi.
Nyani, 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 nyani. Eh, jwani, jwani, jwani. Jwani huko. Jwani. Jwani huko.
Ni sisi.
Eh, na wewe nani?
Sisi.
Sisi CCM, sisi wewe nani? Wewe ni nyie sasa nani?
Ni sisi. Wageni.
Wageni? Jamani, sasa kama wageni mnagongaje mlango? Wageni. We mna namba?
Ndio.
Mna kodi?
Ndio.
Wageni? Toka muondoka bosi hapa kuja kuna mgeni hapa.
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu, akili zangu ziko, niko hopeless.
Mgeni. Sawa, nawafungua. Sawa, nawafungulia. Wa kike wa kiume?
Wa kike.
Wa kike. Wa kike. Wa kike? Sawa sawa.
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu, akili zangu ziko, niko hopeless.
Ngoja, wewe ngoja. Mna pikipiki, mna gari? Amko kwa mguu. Umenichanganya. Umenichanganya. Yaani ndio mwingine. Haya.
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu, akili zangu ziko, niko hopeless.
Vionzo.
Boss.
Ni kwa nini? Yaani tumegonga muda mrefu tupo getini hapo ufungui kwa nini?
Bosi!
Yaani boss sasa.
Bosi gani huyu?
Yaani boss, kwani nilijua sasa bosi?
Mnapoomba kazi mnazitafuta sana.
He.
Umepata kazi, unashindwa kuinyenyekea, unafanya unavyotaka.
Samahani bosi. Yaani kutokujua bosi. Yaani mimi hapa nimekaa kwanza, yaani hapa nimekaa.
Huyu ni bosi.
Sasa wewe nini?
Mimi sio mpofu. Mimi naona yani kama hivi ninavyokuona wewe umevaa kilemba cheusi, dadangu hapo wewe umevaa t-shirt ya blue band. Au bado hamuamini kwamba sioni?
Ina maana kumbe kusumbuka kote huko tunahangaika huko na kule, mara kanisani, mara wapi mara wapi. Kumbe wewe unaona sio kipofu.
Sio kipofu.
Ni kwamba
Mbona dunia ina mambo hivyo jamani?
Na ametusumbua kweli kweli.
ilikuwa sio rahisi sana kwa kipindi kile kuhadisia historia ya maisha yangu.
Jamani.
Isipokuwa tukaribieni ndani, tuketi niwahadisie historia ya maisha yangu.
Tumehangaika na huyu mtu.
Karibuni ndani. Vibonzo. Hivi wewe hii tabia utaacha lini?
Hana bosi ni
Nimefika na wageni hapa kuangukia bei.
nitunze ajili yangu.
Jamani, samani, samani sana dada zangu.
Bila samani, bila
Ndo madhaifu ya mlinzi wangu. Samani.
Samahani, naomba niulize swali.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana hapa ulipotuleta hapa na hizi nyumba ninazoziona ndio nyumba zako wewe?
Hapa ni kwangu mimi.
Si alituambia kwa ndugu yake huyu?
Na huyu ni kijana wangu yupo getini hapa.
Alituambia kwa nani hapa?
Bosi.
Lakini ulitudanganya ujue.
Bosi.
Mimi najua hapa.
Naam.
Yaani kweli kutusumbua kote huku jamani, mbona dunia ina mambo hivi jamani, jamani kweli kwenye majalala, kwenye vibaraza, kunyanyasika kote kule. Kumbe wewe nyumba zote hizi ni za kwako?
Tunajikwaa kwenye visiki huko.
Ah, mimi siamini bwana. Ah.
Bosi.
Wewe mimi niambie tu kweli. Ah.
Wewe ngoja kwanza.
Mimi siamini kabisa.
Dada ngoja kwanza. Hapa mlipofika mlango huu mliougonga huu, hapa ndi pa bosi. Huyu ndio bosi wangu mimi. Huyu anaitwa Yam. Huyu ndio bosi wangu, na hapa uliza kote mtaa wote kwa wanamjua, wanamfahamu. Yaani kote huko, yaani ukienda wapi, ukienda sasa, huyu ndio bosi wangu, huyu anafahamika kila sehemu.
Ndio, ni kweli.
Huyu ni bosi wangu huyu, vipi bro, uelewi?
Uko sahihi kijana wangu. Dadangu.
Yaani dada, ukitoka hapa nje uliza kila mmoja Yamu, huyu ndio Yamu, huyu ndio bosi wangu mimi.
Dada. Amini unachokiona. Historia nzima nitawahadisia mkiwa mmekaa jamani. Sio hapa jamani, tumechoka na safari, twendeni, karibuni ndani. Karibu ndani dada.
Ila bosi, katika pasi ambazo umepiga hivi pasi nzuri.
Eh? Basi gani? Acha ujinga, yani ndio hayo mimi nayo kukataza.
Samahani boss, samahani.
Acha kutukaribisha ndani.
Mvua isije kanyesha. Twende boss.
Halo? Afu wewe vibonzo wewe, wewe vibonzo wewe mkorofi wewe.
Samahani boss, samahani boss. Najua boss sije mvua ikanyesha. Ah, boss je kukumbuka boss.
Yaani wewe vibonzo yani uelewekaji wewe. Ah.
Ila bosi umechagua. Bosi umechagua.
Nimekukataza lakini tabia hii.
Mdomo koma.
Karibuni jamani, karibuni. Dada, mbona unashangaa? Karibu ndio nyumbani kwangu hapa. Vipi kwa amekupa umekupa mbishi?
Ndio, nimemlisha bosi.
Eh. Ndio
Jamani bosi umependeza.
Ah, sasa nimependeza nini?
Bosi umeng'aa.
Nimependeza nini? Wewe vibonzo wewe.
Karibu.
Hivi mbwa wangu umekumbuka kumlisha?
Ndio nimemlisha bosi. Alafu na kuna yule mbwa wa jirani alisema kwamba sijui kama sio sijui arejea apandishe sijui naye sijui unataka mbwa wa kisasa kama mbwa wa kwako.
Ehe. Ah.
Eh.
Ah. Sio nikute mbwa wangu amekonda konda.
Tayari amenenepa bosi.
Sio unajipepelea tu wewe mwenyewe. Karibuni kina dada, karibuni ndani. Karibuni ndani.
Asante.
Karibu. Karibuni ndani. Dada, karibu ndani. Karibu. Mbona umenyong'onyea sana hivyo? Eh? Kwamba hujafurahia haya mazingira? Eh? Eh, hapa ndo kwangu, karibu. Karibu na, karibu. Ah, mnavua ndani. Eh, tujisogeze hapo lakini. Karibu, karibu. Karibuni ndani. Dada, karibu hapa ndo kwangu, karibu. Dada zangu, yaani mpaka nimewaambia kwamba tuingie ndani niwape stori yangu. Ni yani kiufupi kwamba mimi sio kipofu kama mnavyoniona. Mimi ni kipofu jamani? Mimi nawaona kabisa hapa. Yaani hapa mimi macho meupe kabisa. Mimi sio kipofu. Ila nilikuwa natafuta mwanamke mwenye upendo wa dhati kutoka moyoni mwake, yani mwenye upendo wa dhati ambaye anaweza akanipenda mimi. Na anaweza akanipenda mimi kwa hali gani? Ndio maana niliamua kuwa kama chizi, kuwa kama kipofu. Lakini mimi sio kipofu wala sio chizi. Kwa hiyo katika changamoto zote nilizopitia, yani nimepitia changamoto kubwa sana, lakini Mungu akanionyesha mwanamke ambaye ameonekana yeye ndio ana moyo wa kupenda, yani ana upendo wa dhati. Yani kiufupi dada zangu, mimi nilikuwa natafuta mwanamke aliye sahihi. Aliye sahihi katika maisha yangu. Nyanyapaa, waliona chizi, mokota makopo, sijui wa wapi, yani takataka kabisa. Nilikuwa nalala majalalani. Lakini kwa kweli namshukuru Mungu kwa kile ambacho alinionyesha. Kuna mwanamke ambaye yani yeye ndio alikuwa bega kwa bega na mimi kulingana na jinsi nilivyo. Nikaamini kwamba huyu kweli ndio mwanamke sahihi wangu. Eh, ndio. Sasa hiyo gari ina shida gani kwani? Mimi nimewaambia hivi, ongezeni mafuta afu ndio muwashe mgundue kwamba kuna tatizo gani. Ya, fanya hivyo. Afu nye, naona kazi inaelekea kuwashinda. Ah. Vijana wengine ukiwapa kazi wanazichezea chezea tu wanavyotaka. Wanajua ni rahisi sana kupata mali. Ah. Ah.
Sasa bosi, ile kazi tulikuwa tumeshamaliza. Kwani kuna shida gani? Mzigo mimi nilikuja nao na tumekabidhiana. Kwani wewe mzigo una shida? Ah, nijua labda kuna tatizo. Ah, mimi naiheshimu kazi yangu sana tu, yani sana. Kwa sababu hiyo kazi ndio inayoniweka hapa mjini. Yani mimi kwangu mzigo haupungui yani, wala uishi kwa sababu naiheshimu kazi yangu. Ndio. Ni kweli kabisa. Sawa sawa. Lakini hivi Vibonzo atakuwa ameenda wapi? Wewe Vibonzo! Vibonzo! Wewe kijana huyu, yani hawa mizoea kazi ni? Vibonzo!
Bosi, hakuna weekend. Yaani hakuna kutoka, hakuna kupumzika.
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu, akili zangu ziko, niko hopeless.
Hii kazi gani hizi? Sasa hapa na kutoka.
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu, akili zangu ziko, niko hopeless.
Naam. Bosi.
Wewe sijakuita wewe vipi?
Bosi. Bosi. Bosi.
Ulikuwa wapi ndugu yangu? Yaani toka nimeanza na kuita na kuita. Alafu wewe hivi umekuwaje kwaje siku hizi?
Samahani bosi, nilikuwa nipo hapo kidogo, nilikuwa nakata maua.
Unakata maua eh? Ulikuwa unakata maua?
Bosi, nilikuwa nakata maua.
Ah, kumbe wewe mimi napanda maua wewe unakata. Unakata unakatia.
Nilikuwa nakatia. Nakatia bosi. Ni bosi. Hapa torofi.
Hamna, sijakuelewa.
Hamna bosi, hamna. Hamna bosi. Lakini bosi sijakuelewa. Vipi bora umetoka hivyo bosi?
Alafu unanipamba pamba sikuelewi elewi, yani mazingira yako siyaelewi elewi.
Bosi umeenda. Bosi umetoka. Bosi haunuki. Bosi umependeza.
Lakini hii ni kawaida yangu. Siku ninapotaka kutoka huwa angalau na mimi najiweka vizuri, hata kama humu ndani hamna mwanamke, lakini si unajua tena.
Ndio. Akasifu ujinga. Kweli bosi. Anajua huyu. Hamna bosi, nilikuwa nasemea tu umetoka bosi, umependeza. Ningetoka wewe, ningetoka mbio.
Yaani mimi toka nimefika hapa kiukweli wewe ni ndugu yangu.
Bana. Ndiye bosi wangu.
Na wewe ni mtu mzima. Najua kabisa wewe ni mtu mzima unayejitambua.
Hapo nimekuelewa. Changanya. Mtu mzima bosi.
Yaani wewe ni mtu mzima unayejitambua.
Najitambua.
Naelewa huko ulikotoka una familia, unailea.
Bosi, na ile yani mimi bosi kwa mapigo haya.
Niache
Sasa
Bosi.
nachanganyikiwa akili zangu niko hopeless.
nashindwa kukuelewa yani. Toka nimefika hapa yani sikuelewelewi mazingira ya hapa yani upo upo tu yani sikuelewelewi.
Anataka kate chai.
Yaani sijalizika kwamba yani sio kwamba eti wewe sijui maana nimeona umeshaingiza hofu.
Bosi umenichanganya.
Sio kwamba wewe sijui uondoke, hapana. Mimi nimeishi na wewe ni muda mrefu sana.
Ndiyo bosi.
Nimependa uweledi wako wa kazi, lakini nilikuwa natamani hata angalau awepo hata mwanamke wa kupika ndani humu.
Umesema?
Awepo hata mwanamke wa kupika ndani anatupikia chakula, chakula.
Akia nane kweli bosi, kweli leo kipofu kaona mwezi. Yaani bosi, katika swala la msingi uliloongea ndio hilo. Bosi umenena. Haiwezekani mimi bosi naosha vyombo. Haiwezekani mimi bosi nalisha nguruwe, mimi bosi, mimi nafuga mimi kuku. Bosi, bosi, bosi. Umenena bosi. Mimi napika chakula. Hiyo point. Na mimi nitaka nishangae. Hapo umenena.
Kwa hiyo mimi natoka.
Ndio bosi.
Hii nyumba nakuachia. Yaani sio nakuachia kwamba ya kwako. Alafu wewe Vibonzo unajua akili yako wewe, akili yako ipo upande sana.
Bosi.
Yaani wewe unawazaga tu upande upande.
Changanya.
Hivi akili yako ipoje? Yaani mimi nakuachia huu mji. Uangalie kila kona.
Bosi, ngoja, bosi, ngoja. Ngoja. Twende. Yaani kama unaniachia uniachie na hati. Yaani kama unaniachia uniachie na
Hivi Vibonzo wewe kuelewa utaelewa lini? Vibonzo.
Ndio bosi.
Hebu elewa hiki ninachokwambia.
Ndio.
Naomba unisikilize kwa makini. Mimi ni bosi wako, sawa?
Ndio bosi.
Ukiwa unanidakia juu kwa juu hapana, hapo tunashindana.
Samahani bosi, samahani. Samahani bosi, samahani.
Iko hivi.
Ndio.
Mimi natoka.
Ndio.
Hapa nyumbani nakuacha wewe.
Mimi ndio nabaki hapa nyumbani.
Unabaki hapa nyumbani.
Nalinda mji huu.
Ukishabaki hapa nyumbani, naomba mazingira yawe yaendelee kuwa safi kama ninavyoyaacha.
Aha, hapo nimekuelewa bosi.
Nitakaporudi mimi naenda kule.
Ndio. Ndio.
Naenda kutafuta mwanamke ambaye atakuwa ni chaguo langu.
Ndio. Aha.
Ambaye atalizika na maisha niliyo nayo mimi.
Aha. Hapo bosi nimekuelewa.
Unanielewa vizuri?
Ina maana nataka utoke bosi, maana yake mji umeniachia mimi sehemu salama niendelee kuulinda. Ila sasa unatoka kwenda kutafuta shemeji. Ya, mke aliye sahihi wa kwetu sisi.
Sio wa kwenu.
Niache nachanganyikiwa
Yaani vibonzo, vibonzo, vibonzo.
Samahani.
akili zangu.
Samahani bosi, mvua isije kanyesha.
Hivi vibonzo upoje wewe?
Samahani, mvua isije kanyesha. Samahani. Nimekuelewa bosi, nimekuelewa.
Tafadhali.
Nimekuelewa. Wa kwako, wa kwako.
Naomba elewa haya maneno niliyokuambia.
Ndio, nimekuelewa bosi.
Nenda kaendelea na kazi. Tukiongea sana hapa tunaongea wewe unaharibu.
Sawa bosi.
Yaani watu wengine sijui mpoje. Yaani vibonzo. Huyu mtu sijui yupoje. Na katika mwanamke ambaye niliyempenda na kumchagua,
Mimi?
Ndiyo wewe dada Sinde. Sio yule aliye, achana na yule aliyetoka nje.
Halo.
Niambie shoga yangu.
Hey, shoga yangu. Kilichonikuta siri yangu mwenyewe.
Wapi tena shoga? Hebu nipe huyu.
Shoga yangu, kwani yule mwanaume ni kipofu?
We, hebu acha utani.
Nakwambia sio hata kipofu.
Wewe dhambi, wewe dhambi, wewe unaenda kumtendea vibaya mwanaume wa watu, wewe dhambi.
Sio hata kipofu sio hata kipofu nikwambie, nyumba ni kwake.
Sasa imekuwaje?
Ana nyumba nzuri, magari. Mlangoni tu hapa getini ana mlinzi nikwambie, sio kwa hela zile, hela chafu.
We shoga we. Kwa sasa tunafanyaje na jitihada zote hizo kujifanya una huruma? Oh, sijui nikamnunulia nguo, sijui nikampa chakula. Shoga yamekutoka. Sasa tunafanyaje shoga?
Ndio sielewi hata nitafanyaje mimi.
Kwa sasa wewe unasemaje? Unamwacha hivi hivi tu, unakubali kumwacha mwanaume kama yule?
Siwezi kumwacha hivi hivi.
Watu unaniambia unampenda.
Siwezi kumwacha hivi hivi. Nitafanya kitu. Siwezi.
Umeona eh? Hiyo point shoga yangu.
Siwezi. Nitaenda hata kwa waganga.
Kumbuka shoga yangu, wewe mwenyewe hapo huna mume.
Ndiyo.
Unatamani kupata mume.
Ndiyo.
Na nakumbuka siku zile umesema, oh, nimepata handsome boy, sijui nini, nataka nimhudumie. Kumbe yote ilikuwa karata tu.
Leo hii nianze tu kumwacha, siwezi ndugu yangu, nitambana huyo.
Sasa shoga, sio mimi nikwambie kitu shoga yangu.
Niambie rafiki yangu.
Hapo cha kufanya twende kwa mganga ukamroge, au unasemaje?
Nimloge afe?
Sio afe, si awe wako na wewe unajifanya mtoto.
Hapo rafiki yangu inatakiwa tu nifanye hivyo.
Shoga wewe.
Nafikiri kuna namna.
Yaani wewe shoga, hiyo asikupe kiwewe. Ulipofika kwenye mkutano
Alikuwa naye ila kwa sasa sijui anaye au la. Yaani mimi awe na mke asiwe na mke simwachi. Yaani shoga yangu simwachi. Hata kama ana mke simwachi.
tutaenda kwa babu.
Tutaenda.
Yule wa yule.
Hivi yupo yule babu?
Sasa yupo.
Tutakwenda, yani tutakwenda. Kwa huyo babu lazima tufike. Simwachi salama yule mwanaume, nampenda mno.
Umeona?
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu, akili zangu niko hopeless.
Kwa zile hela shogangu. Kwa zile pesa mama.
Maajabu.
Siwezi kumwacha salama. Ah, shogangu. Ndio hicho mwenzio kilichonikuta rafiki yangu. Sijui nitafanyaje. Makubwa.
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu, akili zangu ziko, niko hopeless.
Ndio.
Nimesikia. Nimesikia. Mwanamke muuaji wewe.
Umesikia nini?
Mwanamke unaabudu waganga. Mwanamke unataka umuue mwanamke mwenzako kisa hela za boss.
Aliyekwambia namuua, aliyekwambia namuua nani?
Hazikuhusu bibi.
Niache
Hapo umenoa na hapo umenoa.
Mwanaume mzima mbea.
niko hove.
Nimesikia kila kitu.
Umesikia nini?
Mwanamke mbaya wewe, mwanamke huoni hata aibu.
Umbea wako, mwanaume mzima mbea.
Mwanamke muuaji.
Wewe ndio muuaji.
Mwanamke muuaji.
Mbea muone.
Mwanamke unasujudu waganga. Sasa namwambia bosi. Uone yani mwanamke, yani nimekuja, yani bosi amewafuata, amewaleta, yani kwenye sehemu kama hiyo unataka muue mwenzako. Unataka kubaki na nani? Hey.
Huyu mwanaume
Yani mtu akikutazama hivi, anasema kweli mwanamke. Yaani kumbe muuaji.
haki ya Mungu jamani, sina hamna huyu mwanaume.
Na limekushu zimefika, ziko hapa. Ziko hapa.
Eka mwambie kwani atakupa nini?
Naenda kusema. La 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 la.
Kweli unaenda kusema?
Zimefika, zimefika hizi.
Kweli unaenda kumwambia?
Zimefika. Na hapa mimi friji yangu igandishi. Ndio kwanza mfuniko.
Jamani, unaenda
Ita wapi na wewe? Wapi na wewe saa ngapi? Kwani mimi nimesema?
nimejua kwenda kunisemelea.
Mimi? Yaani mimi niko kusema wewe?
Usiende. Kweli unaenda kunisemelea rafiki yangu?
Ya boss, ongeza bosi mwingine. Hii, na siendi mimi kusema haki ya Mungu.
Hauendi kunisemelea.
Lakini umefanya kweli hapo?
Nimefanya kweli. Naachaje?
Haki ya Mungu.
Haki ya Mungu. Wewe.
Kweli?
Kweli kabisa.
Saa ngapi? Saa ngapi? Wenyewe na ugwadu.
Hiyo saa 1.
Uhakika.
Uhakika kabisa. Saa 1.
Niache nachangamkia mtu, akili zangu
Ila usiende kusema.
Sisemi.
Sema sikupi.
niko hove.
Sisemi. Yaani kwanza umefanya nini? Yaani hapo tukifanya hapa. Yaani hapa sisemi kabisa.
Hapo sawa.
Yaani
Aliendi kusema hiyo na silipi ngo.
Labda umekosea. Labda unamaanisha kwamba dada Monica aenda kuongea na simu au sijaelewa.
Nimesema wewe dada Sinde.
Samahani baba. Naomba unisamehe. Mimi naona kama umekosea. Mimi naona sifai kuwa mke kwa sababu maisha yangu ni magumu na nilikotoka tayari nishakata tamaa. Maisha yangu ni magumu sana na nimeshazoea, sina mwelekeo.
Usilie dadangu. Naomba usilie. Kumbuka hata mateso tuliyopitia mimi na wewe. Kwa hiyo mimi nimeona wewe ndio chaguo langu, ndio unayenifaa katika haya maisha. Na kuomba usilie. Naomba nikubalie tu. Kinachopungua ni kitu gani? Kama umekubali kulizia kuishi na mimi kutoka kule jalalani, tumeteseka, tumemwagiwa maji, tumemwagiwa hadi michuzi ya nyama. Lakini leo hii kweli uanze kunikatalia useme kwamba hufai kuolewa. Sasa mimi ndio nimeona wewe ndio chaguo langu. Leo hii unataka ukatae. Sasa unadhani mimi nitaishi na nani kama sio wewe? Wakati wewe ndio chaguo langu mimi. Na Mungu ndiye amenionyesha wewe. Naomba usilie. Futa machozi dadangu, usilie. Kwako mimi ndio moyo umetua kwako. Sawa dadangu, naomba nikubalie katika hilo. Naomba nikubalie katika hili. Sawa dadangu, yaani nakuomba unikubalie katika hili. Mateso yote ni yaani tuache, yaani unifanye mimi nisahau yale mateso niliyopitia kule. Maisha ya jalalani. Pia hata wewe nilikuwa nakuonea huruma unavyoteseka. Kumbe tuungane pamoja mimi na wewe tutengeneze familia iliyo bora. Naomba nikubalie katika hilo. Naomba nikubalie. Uwe mama wa watoto wangu. Nashukuru sana kwa upendo ulionionyesha toka hapo toka mateso niliyopitia. Nashukuru sana dadangu. Nashukuru sana kwa kunipokea kuwa mume wako. Nashukuru sana.
Jamani, sijui nifanye nini mimi. Yaani hapa kwenye mji naona pamenishinda kwa kweli. Sijui nifanye nini? Na huyu mwanaume ninampenda kweli kweli. Sijui nifanyaje. Hapa nitoroke hapa. Nitoroke tu. Hata nikifika kule ninakokwenda nyumbani. Rafiki yangu yule niambia kuna mganga mmoja yupo sehemu gani kule. Lazima mpaka nifike. Lazima nifike kule. Yaani huyu mwanaume simwachi. Lakini huyu mlinzi ni mbea. Hey, sijui kama ataenda kusema. Lazima ataenda kumwambia huyu. Mbea sana mlinzi. Yaani haiwezekani kabisa. Mwanaume niliyempenda mimi, nimemhangaikia huku na kule, leo hii amepona, anampenda mwanamke mwingine. Ah, hiyo haipo kabisa hiyo. Nitafika popote pale.
Mke wangu. Lakini hapa naona huyu toka ametoka muda hapa haonekani. Wewe Vibonzo. Alafu hawa siwaelewi yani. Huyu dada ametoka hapa toka muda simuoni kurudi. Vibonzo. Huyu kijana sijui kaenda wapi. Wewe Vibonzo. Huyu kijana anapenda kuzurura zurura huyu. Vibonzo.
Na boss.
Wewe boss, mambo gani unafanya huko? Wewe Vibonzo, hivi wewe unafanya nini kule?
Usamani bosi, nilikuwa kidogo na angalia angalia hapa kidogo usalama.
Alafu wewe Vibonzo sijui una matatizo gani wewe?
Samahani bosi.
Mbona una mambo mengi mengi hata mengine sio ya msingi? Haya, dada yako yuko wapi?
Eh?
Dada yako yuko wapi?
Dada yangu?
Eh.
Bosi, dada yangu yupi?
Humu si tuko watu wanne.
Eh.
Haya. Dada yako nani yule yuko wapi yule?
Aha! Yule nani ya blue?
Eh, yuko wapi?
Bosi, akama humo ndani?
Sio akamo, hayupo. Ndio maana kwa nini nimekuita kwa ajili ya nini?
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu, akili zangu ziko niko hopeless.
Bosi, kama akama humo ndani basi kitakuwa kama hivi.
Amefanyaje?
Kama fyu.
Ndio nini sasa? Kiswahili gani hicho unachoniongelea?
Atakuwa kama yeye.
Unachoniongelea hicho Kiswahili gani? Sasa mimi sikuelewi hapo. Fiu ndio nini?
Yaani bosi anasema hivi, kama mwana atakuwa hayupo basi atakuwa ameshaondoka, maana
Unasema?
atakuwa ameondoka bosi.
Wewe acha utani ujue. We, Moni ameondoka.
Atakuwa ameondoka.
Unasema?
Atakuwa ameondoka bosi.
Wewe, hivi acha utani. Unasema amefanyaje?
Bosi anasema hivi, huyu atakuwa ameondoka.
Ai. Jamani, ameondoka ondokaje sasa? Wewe mke wangu. Mke wangu.
Abe.
Njoo. Yaani, kuna changamoto hapa imejitokeza hapa.
Abe. Changamoto gani tena?
Mke wangu, eti Moni akaondoka.
Kaondoka?
Sasa ndio ananiambia Vibonzo hapa kwamba Moni ameondoka.
Kaondokaje sasa?
Na mimi mwenyewe ndio nashangaa.
Mbona mambo ya ajabu jamani?
Wewe si unaona namba yake? Hebu jaribu tuende kumtafuta.
Ngoja niangalie.
Jamani, sasa huyu ni mgeni haya mazingira. Atakuwa ameenda wapi sasa? Hapa sasa inabidi tuanze kumtafuta sasa. Sitakuwa amepotea sasa.
Ngoja nijaribu kumpigia.
Mpigie mke wangu. Hebu jaribu laini namba 2 labda. Si una laini 2 hapa? Jaribu tuone laini namba 2.
Ngoja Sawa.
Changamoto sasa. Labda mtandao. Hebu piga tuone tena. Kata tena tuone piga. Hapatikani. Hebu piga tuone labda mambo ya mtandao. Piga tena tuone laini namba 2 hiyo.
Sijakauawa mtu wa watu maskini. Hata ameenda wapi sasa jamani?
Piga tena tuone mke wangu. Sasa tunafanyaje mke wangu?
Si tunafanyaje jamani mtoto wa watu maskini?
Sasa basi nijiandae tumtafute. Tujiandae tumtafute mke wangu. Sasa tutafanyaje? Hebu kaniletee viatu vyangu pale.
Mtihani.
Kaniletee viatu vyangu. Yaani hapa sasa changamoto. Tutaanzia wapi sasa? Huyu atakuwa ameenda wapi? Twende mke wangu.
Sawa mume wangu.
Ah, leo umependeza kweli kweli leo.
Asante. Lakini najaribu kumpigia pigia simu hapatikani mpaka sasa hivi. Sisi tunafanyaje sasa?
Ah, hapa inabidi tumtafute.
Yaani toka nimeanza kumpigia simu hapa hapatikani.
Nadhani mke wangu. Hapana. Turejeshe tu milango hapa.
Sasa sisi tunaanzia wapi jamani?
Mimi ni mwenyeji hapa. Mimi ni mwenyeji hapa. Ah, hapatikani tu. Boss, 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 boss. Boss leo niko makini. Yaani wewe nguo toka, yaani toka umekuja hapa nguo ni hiyo hiyo.
Bosi, sisi unajua tena bosi.
Ya vijana wengine hiyo. Yaani wewe nguo ni hiyo hiyo.
Tabadilisha bosi. Mmemkosa.
Bwana, tunampata wapi? Yaani huyu kama sijui kama atakuwa hajarudi kijijini. Ila nimejitahidi kutoa taarifa kwenye vituo hivi vya mabasi na kwenye nani? Na kwenye nini, kwenye vituo vya polisi.
Lakini bosi, ambacho kinakuwa hakikufai lazima kijitenge. Sasa kama ameamua aondoke, huwezi jua Mungu ana maana gani. Kwa bosi, wewe tuliza tu hapa akili, kwa sababu umeshapata uliokuwa unamtaka bosi. Basi hapa ni jambo la kusherehekea tu bosi. Cha msingi kupata majibu kusema aliko basi, la msifikirie sana.
Ila umeongea kweli.
Lakini roho inauma mwenzenu jamani. Tumetoka mbali na yule dada nyie. Mwe mnafikiria mjue.
Sawa, uwe na amani. Yule atapatikana kwa sababu si tulikuwa wote nimeshatoa na taarifa kule.
Shemeji unge
Toka nimeanza napiga simu, napiga simu, toka napiga simu hapatikani, sijui sasa nafanyaje mwenzenu yani. Wewe umeshasahau tulikotoka na yule dada.
ila
Umeshajisahau kabisa. Yaani umejisahaulisha kabisa yani.
Hapana mke wangu. Mke wangu siwezi nikasahau, ila isipokuwa tutafanyaje sasa? Ila uzuri kwa kuwa nimepambania hilo swala mpaka nimefikia hatua ambayo hapatikani tena. Lakini sasa achana naye. Sawa, uwe na amani. Mimi nashukuru Vibonzo, umeongea pointi sana. Sawa.
bosi utulie, tuliza akili. Shemeji, ila tayari nimeshaandaa chai. Tayari ulivyoona nimeshaandaa chai.
Twende tukanywe hata chai.
Haya, asante.
Maana tumezulula.
Pole bosi.
Tumezulula sana.
Pole.
Yaani tumezulula balaa.
Pole bosi.
Ah, asante bwana.
Mmependeza bosi. Naona mko wawili wawili sasa bosi.
Ah, kawaida.
Ila bosi ungelijua kwamba yule hakufai. Shemeji. Ila amekachagua. Ila na kashemeji kazuri. Nani? Nani? Wewe Vibonzo. Naam bosi. Vibonzo. Naam.
Ah, sasa umesikia?
Bosi wangu. Ndio.
Mimi natoka na shemeji yako hapa mke wangu. Sawa?
Ndio.
Yaani hapa nakuachia nyumba.
Ndio.
Naomba nikute nyumba iko salama, sawa?
Ah, hii bosi imeisha. Hii nitaibeba, hii nitaitunza kabisa hii bosi.
Wewe ongea hivyo afu usitekeleze ninachokuelekeza.
Niache nachanganyikiwa,
Sawa.
Naomba humu muwe salama kama nilivyomwacha.
akili zangu ziko
Na
Sawa.
niko hopwe.
ninavyorudi nikute mko sawa hivi hivi.
Majukumu yangu hayo bosi.
Fungua geti bwana.
Sawa. Naona mnaenda kwenye shopping.
Acha zako hizo.
Bosi, bosi angalia utaugua mkono.
Oya, fungua haraka sasa. Mtoto, unataka uniumize hapa?
Hapana bosi, hapana, hapana. Bosi, usisahau basi zawadi.
Zawadi zako mimi nazifahamu.
Unaijua eh?
Napenda.
Bosi, hata kashati kingine mnunulie bosi, amechoka hapa.
Haya bwana. Wewe unapenda vizawadi.
Bosi! Najua bosi.
Funga mlango bwana.
Haya. Bosi ametoka sasa, paja ametoka. Paja. Paka ametoka, paja anajitawala. Ila na kenyewe kale kwa nini kaliondoka kale? Yaani kwa muda kama huu wanavyoondoka hawa nabaki ni wanabaki nako hapa na kandamiza. Yana kenyewe kwani kachawi. Unasujudu uchawi huo.
Karibuni sana wateja. 6,000 tisheti mezani, karibuni sana 6,000 tisheti mezani, karibuni sana wateja. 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 6,000 tisheti mezani, karibuni sana wateja.
Yaani hivi ni vitu vya wewe.
6,000 tisheti mezani, karibuni sana wateja.
Yaani wewe
6,000 tisheti mezani, karibuni sana wateja.
hapo unazidi, yaani
6,000 tisheti mezani, karibuni sana wateja.
kupendeza zaidi. Sawa mke wangu?
6,000 tisheti mezani, karibuni sana wateja. 6,000 tisheti mezani, karibuni sana wateja.
Unaonaje?
6,000 tisheti mezani, karibuni sana wateja. 6,000 tisheti mezani, karibuni sana wateja. 6,000 tisheti mezani, karibuni sana wateja.
Je, vipi umeelewa? Hujaipenda? Hela tunashukuru. Haya, asante.
Wateja, tumevunja bei, mali mpya kama mnavyoziona, tunauza shilingi 10,000 10,000. Unaingia mpaka ndani, kila moja na bei yake, bila kusahau nguo zetu ni original kabisa, hazipauki, hazichuji. Yaani tunaposema original, nguo haipauki, haichuji. Unaingia mpaka 60,000 kama unavyoona, wateja wetu waendelea kuchagua, kila moja na bei yake, ila hapo mezani ni 10,000 10,000. Bila kusahau tunaitwa Evans Balance Bei, Mbeya nzima simu ni moja tu, sio tu Mbeya, hadi nchi jirani. Sio Mbeya tu, hadi nchi jirani. Hapa ndani kila nguo na bei yake.
Yaani hata siamini kabisa kwamba ni kweli umeweza kunifanyia vitu vyote hivi.
Baby, ambacho uamini ni nini? Ni vitu vidogo vidogo hivyo.
Yaani kutoka kule majalalani kule tulikokutana kule, kuhangaika kote kule, kumbe dunia bado inaendelea.
Hapa ni mwanzo. Yaani hapa ndio mwanzo kabisa, yaani kama ni jua linachomoza sasa hizi ni asubuhi.
Mwenzako nijuaga yani ndio mwisho wa maisha yangu ndio pale, ndio kijijini kule kule. Sikujuaga hata kwamba kuna mjini, kuna maisha mazuri, nilikuwa hata sijui.
Lakini sikia baby, yaani ukiwa na mimi utaenjoy maisha yako yote. Yaani maisha yako yote, yaani hapa bado hapa.
Sina
Yaani hapo sidhani kwamba ndio mwisho, bado ndio tunaanza. Sawa baby wangu. Wala hata usijali. Kuna vitu vizuri vinakuja zaidi ya hivi. Sawa mke wangu, nashukuru pia kwa kunishukuru.
Kazi yangu ya dukani, oh, yaniweka matatani, oh, vinavyonirudisha nyuma majirani, majirani, oh, vinavyonirudisha nyuma mimi majirani. Ila majirani wanakopa hivi, lakini hivi kazi yangu itaisha lini? Ya maisha kwa getini kila siku getini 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 getini. Ya maisha mimi itaisha lini? Haiwezekani. Bosi anafika amesha kuja na shemeji, eh? Alafu inafika mahali anakuja na mke hapo. Nani? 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 Kazi za getini hizi. Ndio kaja ukafa huko unajiona hizi. Ah! Mbona maisha yana changamoto? Nikagonga mlango. Wewe kwani kuja, wewe kwani kuja huko. Kuja huko juani. Utaja huko juani.
Bosi akija namuomba hela, anipe pesa na mimi nikafanye shopping.
Kibonzo. Alafu Kibonzo nikiingia ndani huko.
Yaani boss, boss, boss. Boss.
Alafu wewe mtoto time sana wewe uko wapi? Kazi yako ni ya geti. Fungua bwana. Ona nimekuja na gari. Fungua na gari liko kwa fundi. Fungua mlango mdogo.
Boss, boss, nafungua bosi.
Fungua mlango mdogo.
Nafungua bosi.
Nimekuja na gari mimi unakuwa nimekuja na gari. Gari nimekuambia liko kwa fundi hapo.
Samahani boss, samahani boss.
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu kweli, akili zangu ziko niko hopeless.
Wewe mtoto mwanangu, wewe samahani boss, samahani.
Unachoshangaa nini?
Umependeza. Boss. Bosi huna boss huyu ni mwingine au
Tafadhali huyu mke wangu huyu. Funga geti. Hebu funga geti bwana.
Boss. Samahani boss.
Tafadhali tafadhali huyu ni mke wangu.
Umesema nifunge, nilisahau boss. Nilisahau. Boss. Bosi, bosi, ngoja, ngoja, bosi. Huyu umedownload ni huyu mwingine au umedownload mwingine?
Kudownload kitu gani? Alafu mimi maswala yako ya kiuni kataza.
Samahani bosi. Bosi nimependeza. Bosi.
Alafu acha kuingiliwa na tamaa kwa shemeji yako. Huyu ni shemeji yako huyu.
Isije mvua ikanyesha.
Kiswahili vyako hivyo nilikukataza.
Naona imekuwa new, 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 new.
Download ndio maswala gani? Huyu ni shemeji yako. Nimekwambia huyu ni shemeji yako.
Bosi, mbona kanuna?
Amenuna?
Mbona kama yuko sawa?
Sijajua, labda kama hajapendezewa nilivyomtoa auti.
Eti shemeji, japo nini mbona nuna?
Eti mke wangu.
Yaani hapa ninachowaza, dada watu yule atakuwa ameenda wapi maskini. Ikiwezekana tuende tukamtafute. Nakuomba kwa kweli, nakuomba. Yaani sina furaha kabisa, japokuwa umenifanyia mambo mengi, umenifanyia mambo na kunibadilisha nilivyo, lakini sina furaha bila kujua mwenzangu yupo wapi.
Sawa, kwa ajili ni kweli mke wangu unachokiongea ni sahihi. Itabidi nifanye hivyo ili kukizi nitafute furaha yako iliyopo. Sawa, sipendi mimi kuona ukiwa na sura ya kununa nuna. Sawa mke wangu.
Kweli.
Tutafanya hivyo. Kesho tutaamka tuende kumtafuta.
Nitashukuru sana mume wangu.
Itabidi kesho tuondoke.
Nitashukuru sana, yaani nitashukuru sana. Kwa kweli hilo tu ndio nao ni nyima furaha, yaani nashukuru.
Uwe na amani mke wangu.
Yaani kama vipi tumeshazunguka hapa mtaani pote tumemkosa. Ikiwezekana turudi basi kule nyumbani kule.
Ah! Muondoke tena.
Sasa tutafanyaje?
Ah! Bosi, muondoke bosi, muondoke tena.
Tukamwangalia, unaweza kukuta hajafika, unaweza ukasema amefika, kumbe hajafika.
Kibonzo. Kibonzo, hebu nielewe mimi kwanza. Unajua huyu ni mke wangu. Ili nitafute furaha yake inabidi nimsikilize.
Najua. Najua, najua, najua.
Huyu ni mke wangu, malkia wangu, tulizo la moyo wangu.
Hey, mama.
Sasa unadhani kama sitamsikiliza huyu nitamsikiliza nani?
Sawa, nimekuelewa bosi.
Sawa mke wangu, mimi nimekuelewa. Nimekuelewa.
Asante, nashukuru.
Ila bosi tutete kidogo. Shemeji wewe kwa ndani bosi.
Sawa, kesho asubuhi tutaondoka.
Basi mwenyewe.
Sawa?
Asante.
Usijali mke wangu. Yaani mimi najitahidi kutafuta furaha ya moyo wako.
Nashukuru basi. Asante. Nitashukuru sana.
Haya haya mke wangu. Basi tangulia.
Sawa.
Uandae mke wangu.
Usiondoke, usiondoke. Shemeji baadaye. Nenda shemeji ndani.
Haya bwana.
Shida ni ila sasa bosi, unajua muda mwingine wanasema kichwa cha mtu mzima kinakuwa kina akili.
Ndio, ndio.
Lakini isifike mahali kichwa chako bosi wangu kikaanza kujawa na funza.
Mimi.
Ah, umenukuu vibaya. Umenukuu vibaya.
Yaani wewe umesema mimi kichwa changu kinajawa na funza.
Bosi umenukuu vibaya.
Kwa hiyo mimi sisikii.
Ngoja kwanza bosi, umenukuu vibaya. Lengo langu ni hili hapa.
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu kweli, akili zangu ziko niko hopeless.
Huyu ameondoka. Na kuondoka kwake hujui kwa nini ameondoka. Sawa, huenda kama umewaza kwamba labda amefanyiwa tukio baya, lakini hebu chekecha kiumakini sana. Mungu anasema hivi, kinachokuja kwa muda mwafaka, lakini kikipotea usijute kimepotea, kwa sababu huwezi jua kwamba alikuwa na makusudi gani. Kwa kama kaondoka, kakuacha ujinafasi, ujimwae mwae, ujitanue na huyu shemeji. Emu Ni tu usitulie bosi, nasemea bosi. Hivi bosi kama anakuingia nayoongea, basi mimi nakuingiza hayo bosi. Mimi nakuingiza hapo sasa.
Ongea kauli nzuri.
Nasema hivi.
Yaani hizo kauli zako za kihuni ndo ambazo sizitaki.
Bosi, mvua sije kanyesha. Nasema hivi, kama anakuingia bosi, mimi nakuingiza. Jaribisha kufanyia kazi haya bosi.
Ila kiukweli umeongea point.
Umeona?
Ni point sana.
Umeona?
Sasa wewe unahisi tunafanyaje labda?
Ila sasa hapo hapo bosi, yani na sasa ukunipa nafasi hapo kama na mimi mtu. Ila sasa kwa sababu ndio ndoa inaanza na huyu shemeji amesema anataka muende mpaka nyumbani kwao mlikotoka. Cha kufanya bosi, saizi wewe nenda nyumbani kwao, sawa?
Ndiyo.
Kweli mimi sikupingi, nenda katazame, kaangalie kama kafika salama. Na kama amefika salama bosi, geuzeni haraka sana uje huko, kwa sababu isije kafika mahali hii ndoa mpya ikaanza kukupelekesha. Na mara nyingi ndoa mpya zinapelekesha sana, utanisahau mpaka mimi hapa nitaanza kukufa na njaa. Bosi,
Kukusahau wewe haiwezekani kwa sababu unanipa madini ambayo ni adimu kichwani mwangu.
mnasahau bosi.
Sawa? Hamna, siwezi nikakusahau Vibonzo.
Mnasahau. Hey.
Ah, Vibonzo.
Hey, nipo.
Upo Vibonzo? Sawa Vibonzo, niko ndani.
Haya sawa bosi.
Vibonzo, nipo ndani.
Mimi nalinda hapa.
Haya, sawa sawa.
Haya bosi.
Haya Vibonzo.
Sawa. Nimekuingiza? Bosi nimekuingiza? Namtania nimemuingiza bosi. Hataki kuingizwa. Nimemuingiza. Hataki kuingizwa. Mbona wanaondoka tena? Nabaki peke yangu tena kwenye hili tena gate. Nyumba kama White House. Nyumba nabaki peke yangu tena. Lakini hebu nimwache bosi kwanza, kwa sababu ameamua yeye bosi. Basi hamna shida. Sina neema, sina shida. Fanya fyu.